Mkoroka, uko vizuri?
Mimi niko poa mwanangu.
Bwana, umechukua alama tatu muhimu kwa Singida.
Kama kawaida, kama kawaida.
Bwana, watu wanasema mmecheza na tawi lenu, haiwezekani wachezaji 7 wa ndani, haijawahi kutokea kwa Singida kucheza kwa hiyo, lakini leo Yanga Afrika umeweza kukutana naye na mmepata matokeo ushindi wa bao 2.
Umemsikiza rais wa TFF? Rais wa TFF alikuwa na chombo cha habari kimoja hapo hapa Tanzania juzi hapa.
Ndio. Ndio.
Amesisitiza juu ya matumizi ya wachezaji wetu wa ndani ili kuwapa nguvu ya kuisaidia Taifa Stars.
Ndio.
Lakini pia mimi naweza nikakuuliza swali.
Ndio.
Wale ambao wameachwa, walioingia wale, waliocheza leo ni wachezaji wa Singida Black Stars, sio wachezaji wa Singida?
Wachezaji wa Singida.
Sasa nini kinakuuma?
Shida iko hivi kwamba inakuwa kuwaje mshambuliaji ambaye wanamtegemea kwa hivi sasa anawika. So umeona mwenyewe ameingia katika dakika chache ameweza kupachika bao.
Ndio.
Maarufu Shakei, mchezaji ambaye hajawahi kutokea benchi katika kikosi kile katika msimu huu, mimi sijaona mechi gani. Lakini kwenye mechi hii Yanga Afrika mmewekewa kikosi cha wachezaji 7 wa ndani, watu wanajiuliza kwa nini?
Wale wachezaji wamecheza vibaya vizuri leo.
Mimi nimeona wamecheza vizuri.
Hiyo ni kazi ya kocha. Yaani nani acheze kwenye kikosi, nani asicheze, hiyo ni kazi ya kocha. Lakini kitu kingine naomba nikuulize.
Ndio.
Yes, mnasema lile ni tawi letu.
Sio mimi.
Wewe umeniuliza hivyo kwamba ni tawi letu.
Kuna
Si ndio?
Ndio.
Mimi nataka nikuulize swali moja.
Ndio.
KMC ikachukua pointi 3 pale.
Yeah.
Akiwa na kikosi ambacho wewe unasema ndo bora.
Tuende na kusikiliza.
Kachukua pointi kampiga hizi 2.
Ndio.
Azam kampiga Singida.
Ndio.
Lakini kama itoshi, JKT kachukua pointi 1. Kagera kachukua pointi 1, 2-2. Jamani, hao wote waweze kuchukua pointi kwa Singida Black Stars, Yanga ndo washindwe, bingwa mtetezi. Yaani ashumu basi kile kikosi chao ambacho wewe unakitaka, first 11 ndo kimecheza. Afu pia wale sio tawi letu. Ni timu kama timu nyingine. Wale wana kikosi cha kucheza na Yanga. Wakachukua pointi 3. Wewe kwa mawazo yako. Yaani wengine wachukue point ila bingwa mtetezi ashindwe kuchukua point. Hizi siasa za mpira tuziweke kando. Tufanye vizuri, kila mtu acheze mechi zake ashinde.
Mmewaacha alama 5 watani zenu wa jadi wekundu wa Msimbazi Simba. Hii inaeleza kitu gani na wao mechi zao bado hawajazicheza?
Hii hainipi picha halisi. Natamani kuona wao wakiwa wameshacheza. Lakini kitu ambacho ninawapa kama angalizo, vipolo huwa vinachacha.
Ndio.
Aliyeshachukua pointi zake zile ni za kwake. Nyie ambaye mnasubiri vipolo, kwa sababu ukiangalia mtu ambaye unatarajia kwamba ukishinda mechi zako umwache kwa point, anashinda goli nyingi. Kasoro leo.
Ndio.
Na leo mimi namlaumu sana kocha wetu Dar es Salaam Young African, kwa sababu hakuwa na sababu ya kumchezesha Aziz Ki.
Ndio. Ndio. Lakini sio mchezaji wa Yanga?
Ya, ni mchezaji wa Yanga, lakini kocha unapokuwa unapanga kikosi lazima unaangalia mazingira ya mchezo na wachezaji wako wako katika hali gani. Aziz Ki ametoka kufunga ndoa jana. Waliopanga kitu kinaitwa honeymoon, fungate, sio wajinga. Fungate na mambo mengi mdogo wangu. Fungate, kazi ya fungate. Kwanza unajua kwenye sherehe nyie mlioalikwa ndio mna furaha kuliko maharusi. Maharusi wanaekaeka nyingi.
Ndio.
Wanaekaeka nani nimempa kadi, nani nimesahau. Anaekaeka nimetoa mahali zangu kiasi fulani cha pesa na zireplace vipi kurudisha kwenye mfuko wangu. Ana stress nilikopa wapi pesa kuwezesha harusi na irudisha vipi? Naelewa mambo ni mengi kwenye harusi. Na huwezi jua usiku wa harusi nini kilitokea.
Ndio.
Kwa hiyo hakuwa na sababu. Alafu haya sawa, ameshaingia, amecheza.
Dakika zote 90.
Kipindi cha kwanza ni kitu gani unakiona kwa Aziz Ki ambacho unasema hapana, huyu abaki, lakini Maxi ambaye alikuwa na siku nzuri uwanjani, Mudathiri ambaye alikuwa na siku nzuri kazini, wanatoka. Afu unamuingiza unamwacha Aziz Ki. Unaelewa?
Kwa hiyo kocha alikosea kufanya hayo?
Kakosea kwa sababu ukiangalia baada ya Mudathiri na Max kutoka, shape ya timu iliharibika.
Ndio.
Na mchezo wakautawala Singida. Na kama uliangalia vizuri mechi, Aucho aliongezewa majukumu makubwa sana kwenye ule mchezo.
Ndio.
Aucho pamoja na fullbacks mpaka Boka kaonekana mbovu akatolewa. Lakini sio ubovu, yani mchezaji kama Muda huwezi ukamuona msaada wake, lakini uwepo wake anaifanya ile midfield ya juu inakuwa strong na kupelekea hawa mamido wa nyuma kina Aucho kuwa na kazi ndogo.
Ndio.
Aucho amehangaika sana kipindi cha pili kuliko cha kwanza. Hakukuwa na sababu ya kumwacha Aziz Ki ndani ambaye alikuwa kila akigusa mpira anapoteza.
Lakini sio bado mchango wake ulikuwa unaonekana, wewe kile kitu ambacho alikuwa anakifanya katika dakika zile ambazo amecheza wewe hujaona msaada wake?
Hapana. Hapana, Aucho alikuwa Atoke mapema au asicheze kabisa. I mean Azizi itakiwa atoke mapema au asicheze kabisa katika mchezo wa leo kwa mtazamo wangu.
Aziz Ki. Lakini pia sio mchezaji wa Yanga.
Alafu kingine ambacho mimi namshauri kocha wetu, usifanye sababu kwa sababu unataka kila mtu ashiriki kwenye mechi.
Ndio.
Lazima ufanye sababu kama una mahitaji. Sisi watu wa IT. Sawa, mi by profession mimi ni IT. Sisi watu wa IT tunasema if it works don't touch it. Sijui unanielewa hapo?
Nakuelewa.
Kwa sababu sio watu wa IT tunadili na nyaya nyaya. Yaani kama zile nyaya signal inapita, hata kama haziko katika mpangilio mzuri, usiguse. As long as inafanya kazi. Gusa nyaya kama kunaona kuna tatizo, unaona signal hazipiti. Timu ilikuwa na shape nzuri, ilikuwa inashambulia vizuri kipindi cha kwanza, unaidisturb ya nini?
Kwa ingebidi aiache vile vile.
Aache vile vile, kikubwa pointi 3. Habari za nani atacheza, maslahi ya timu kwanza. Hatuangalii nani atakasirika kwa sababu hajacheza. Ipo siku utapata nafasi na utaonesha kiwango chako.
Kwa namna unavyozungumza inaonekana kabisa kwamba wewe unahisi zile goli mbili zilikuwa hazitoshi leo.
Zilikuwa zitoshi, kwani wewe uoni sisi dosi tunaotoa? Yaani mimi ni sawa umenizoesha kikombe cha uji jagi zima. Leo unanipa nusu jagi nitakuelewa?
Siwezi kukuelewa.
Sasa ndio kilichotokea leo. Itakiwa leo tushinde angalau 4 kwenda juu. Na ile mechi, ile trend ya kipindi cha kwanza ingeendelea vile vile kipindi cha pili. Mzee, 5 6 zilikuwepo. Kwani on target ambazo kipa ametoa zilikuwa ngapi? Off target, clear chances kipindi cha pili zilienda wapi?
Nyingi sana. Nyingi. Nyingi. Sasa hayo ni mambo ya kocha sasa.
Ndio ninachokisema sasa. Yaani kocha mimi binafsi namlaumu hapo. Na leo tulikuwa tunaacha pointi 2. Yaani zingeongezwa dakika pale za kutosha kama wanavyofanywaga wenzetu wale.
Za kutosha.
Pale tulikuwa tunaacha pointi 2 tunaondoka na moja tu.
Bwana, bado golikipa wenu Diarra. Clean sheet kwake imekuwa ngumu sana. Unafikiri kikosi cha wananchi Yanga Afrika wanafeli wapi?
Leo Diarra amefungwa goli la kizembe sana.
Ndio.
Ule mpira alikuwa hana haja ya kuutema na haukuwa shuti kubwa kivile. Ndio maana nasema Dar es Salaam Young Africa tujiangalie sana msimu huu. Ubingwa ni mgumu sana. Makosa madogo madogo ambayo yanafanyika yatatugharimu. Japo ninaamini sijaona timu ya kuchallenge mpaka ya kutunyang'anya ubingwa msimu huu. Lakini mwisho wa yote ni kwamba lazima tujidhatiti, tuone kwamba ni wapi tunakosea. Makosa ya leo yangesababisha tukapoteza mchezo au makosa.
Kaondoka na alama moja.
Mimi nalia na kocha, nalia na Diarra leo. Diarra ni kipa mzuri kabisa, lakini ile mianzi ya juzi ile mimi simlaumu. Sinaona Azam naye wamepiga mwanzi jana chuma.
Chuma.
Sasa ile mianzi ile ni kawaida, lakini leo ule alikuwa na umeza. Kaugusa kauacha. Yaani ukishaacha afu adui yuko karibu pale unategemea nini?
Kwa namna unavyohisi pale alikuwa mwenye makosa ni Diarra ama mabeki?
Mabeki hawajakosa, hawajaona kosa walilofanya pale mabeki. Ule mpira umepigwa na juhudi ya mabeki ilikuwepo. Ule mpira umefika kwa Diarra ukiwa salama. Naelewa? Diarra hakutumia nguvu kuufuata kwa sababu haukuwa far angle. Ulikuwa karibu yake tu. Amelala kidogo kauchukua.
Kwa hiyo tukubaliane kwamba kiwango cha Diarra msimu huu kimeshuka.
Sijasema msimu, nimesema leo amefanya kosa. Kila binadamu ana mapungufu. Unaweza ukawa na siku mbaya kazini. Leo alikuwa na siku mbaya kazini, hasa kipindi cha pili.
Mimi nataka uzungumze na cha kwanza, kabla hatujaenda kumaliza, nataka kwanza uwape taarifa yoyote watani zako wa jadi ambao ni wekundu wa Msimbazi Simba kwa kuwaacha alama 5.
Kuacha alama 5 ni zoezi tumewapatia, ni exercise tumewapatia kwa sababu wasijifariji na mchezo mmoja mkononi au michezo miwili mkononi.
Ndio.
Hiyo inatakiwa waweke juhudi.
Ndio.
Kwa sababu sisi hizo 5 tumeshazipata, tunazo. Wao wanatarajia kuzipata. Vitu vitu tofauti. Alafu vipolo vina tabia ya kuchacha sana rafiki yangu kuliko mechi ya halisi. Ndio maana hata wenyewe wanalalamika. Alafu siku hizi wamehamia kwenye ratiba.
Ehe.
Bwana wanawapanga Yanga mapema kabla yetu. Maana yake nini? Wanaogopa kuchelewa. Yaani wanataka wao waanze.
Ehe.
Hicho kitu muhimu sana. Kwa hiyo wazingatie sana.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Bwana pamoja sana mdogo wangu.